Au hali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti TV na SerengetiTV.com. Nipende kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Ladies Chamber. Na leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mtangazaji mwenzangu, lakini tuko na mgeni hapa. Atapata muda wa kujitambulisha, tuambie ni nani, lakini pia tutakuletea mada ambayo tutakuwa tukizungumzia hapa siku ya leo. Yangu majina ni Susan Maro. Niko na mwenzangu hapa Lydia. Atajitambulisha, atatuambia mada ya leo ni nini, lakini pia atapata nafasi ya kumtambulisha mgeni wetu.
Okay. Kwa majina naitwa Lydia Tem. Kama mnavyofahamu, hii ni Ladies Chamber na ikiwa leo tuko kwenye episode yetu ya pili. First episode tulikuwa peke yetu Susan, lakini leo tuko na mgeni hapa, dada yetu machachari kabisa na mashuhuri haswa kwenye nyanja nzima ya uongozi, mfumo wa mambo ya kisiasa na vitu mbalimbali tutapata kufahamu kupitia kwake.
Yeah.
Lakini kabla hatujamtambulisha mgeni wetu, nikwambie tu mada yetu ya leo tutakwenda kuzungumzia changamoto zinazowapata wazazi katika malezi ya watoto. Watoto hao ni kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 21 kama inavyotafsiriwa kwa sheria za kwetu hapa Tanzania. Kwa maana hiyo atajitambulisha na tutakwenda kuzifahamu baadhi ya changamoto, lakini pia tutakwenda kuulizana maswali. Mdahalo utakuwa ni mzuri tu. Ni kusihi mpenzi mtizamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, serengeti.com, kwa pamoja nasi kwa ajili ya maarifa zaidi. Na nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa HQ ama HC. Pedi maarufu kabisa na pedi nzuri na imara kwa matumizi yetu sisi wadada na wanawake. Lakini HQ wana pedi za wajawazito, I mean za watu ambao wamemaliza kujifungua, lakini pia wana Pampers kwa ajili ya watoto na pedi tu za saizi ya kati kwa ajili ya mabinti na katika zile siku zetu za kawaida tu. Ni Human Cherish na Ladies in Chamber. Asante. My dear, karibu.
Asante sana.
Jitambulishe kwa Tanzania, unaitwa nani na unafanya shughuli gani haswa?
Okay. Ya, asante sana. Nashukuru sana kwa kupata nafasi ya pekee kwa ajili ya kuweza kuongea na nyie, lakini pia kwa ajili ya kuweza kufundisha jamii, kwa sababu tunasema hii mitandao ya kijamii, radio, media zote ni mojawapo ya mahali ambapo watu wengi wanapata ujumbe, wanasoma, wanapata maarifa. Ya, kwa majina naitwa Tumsifu Ndege Matutu, ni mama, ni mke, lakini ni kiongozi, ni mbunge mtarajiwa, ya, lakini ni public speaker. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kuwa pamoja nanyi pia siku ya leo.
Okay. Au ni motivation speaker pia?
Ya, ni motivation speaker kama ambavyo umekuwa ukisikia na kuangalia. Kwa hiyo nimekuwa nikifundisha vitu tofauti tofauti, habari ya mahusiano, habari ya malezi ya watoto, lakini pia habari ya uongozi kwa mwanamke. Unajua ya angalau sasa hivi jamii imeelewa, lakini mwanzoni ilikuwa ni ngumu. Yaani hata ile kama ni kiongozi lakini watu wanakuwa hawakuheshimu. Lakini imefikia mahali kwa kweli tunashukuru. Kadri vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, jamii zimeanza kuelewa. Hata jamii zetu huku zimeanza kuelewa. Ya, kuna jamii ambazo mfano watu wamezoea kusema watu wa Mara ni wakorofi.
Yeah.
Kwamba watu wa Mara bwana hawaheshimu wanawake. Lakini sasa hivi watu wa Mara wanaheshimu wanawake.
Okay.
Yes, kwa sababu hii nakupa tu kadokezo kadogo. Wakati nilikuja kugombea ubunge hapa.
Okay.
Kwa wakati nimekuja kugombea, huwezi amini, wanaume walinifuata akasema unatufaa. Yaani unatufaa kabisa wewe.
Maarifa yaliyopo kichwani.
Yes, yani walivyoona naongea wakasema huyu dada anaweza akatufaa. Kwa hiyo unaweza ukaona, yani ni tofauti na ambavyo labda wangenifuata wakaambia, wewe bwana nenda ukalee watoto, hivi vitu hauviwezi. Lakini wanakuja wanaume wanakuambia, aisee, umefanya kitu kizuri, umeongea vizuri, hivi na hivi. Kwa hiyo ndio hivyo. Nikianza moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo kuhusu malezi. Kuhusu malezi ni jambo pana sana.
Yeah.
Yeah, kweli.
Na nishukuru kwamba mmeweka kitu ni kitu muhimu sana ambacho jamii nzima inatakiwa kuelewa.
Yeah.
Ni basi tu mambo yamebadilika, lakini kama mkikumbuka nyinyi ni wadogo, lakini zamani malezi ilikuwa ni kila mtu alihusika kulea mtoto wa mwingine.
Mpaka jirani, baba unakutana naye barabarani.
Yaani mpaka jirani alihusika kulea mtoto. Ehe. Siku moja tulikuwa tunaongea na marafiki fulani tunasema jamani dunia imeharibika. Zamani watoto wa mtaa huu mlikuwa mnajua mkimuona baba yake na fulani, hata kama mnafanya kakitu kwa kijinga,
Yeah.
Mtapigwa.
mmeshakimbia, mnajua fimbo zitalika.
Mmekimbia, amejificha.
Ehe. Mkimuona mama yake fulani, sio mama yenu, Lakini mnajua hapa tunaweza tukatandikwa hapa hapa barabarani. Kwa
Kupigwa mamangu anaenda kujua kila kitu.
Kwa hiyo zamani malezi yalikuwa kila mmoja aliwajibika katika kulea na jamii ilikuwa nzuri.
Sana.
Lakini sasa baada ya mambo kubadilika ambayo tunaita sasa ni maendeleo, wazazi hawataki watoto wao wachapwe.
Mm.
Mzazi hataki utume mtoto wake.
Globalization.
Ehe. Kwa hiyo kidogo mambo yamekuwa ni changamoto katika malezi. Lakini changamoto nyingine kubwa, hata sisi wazazi wenyewe ambao hatutaki jirani atusaidie kulea, hatupo.
Mm.
Baada ya wanawake kuamka na kujishughulisha biashara, uongozi, kazi, nini, kwa kweli malezi ya watoto pia nyumbani
Yameharibika.
Mm.
Okay.
yamezorota sana, na ni kitu ambacho pia wanawake tunaendelea kuwafundisha kwamba wafanyeje, japo anafanya kazi lakini afanyeje kuwajibika katika kulea.
Okay.
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo inatufikia au tunaipitia kama jamii katika malezi ni swala la mtoto kubaki analelewa na mtu huyu au
Mmoja.
Mmoja.
wawili, kwamba analelewa na babake na mamake. Na watu kabisa wanakwambia, acha mtoto, hata mtoto unafanya kitu kibaya, hawakwambii. Wakwambia mwache mtoto wa watu mwenzangu, si nikapelekwa polisi. Walimu nao wameshanyanyua mikono.
Mzazi wake atanifata hapa.
Usimguse. Usimguse, mwache hivyo hivyo. Mtoto haandiki.
Okay.
Kwa naongea na mwalimu mmoja anasema, yani tuna watoto leo haji na daftari, kesho haji na daftari, mwambie aje na daftari ya jina, lakini humchapa huwezi.
Yeah.
Sasa pata picha, huyu mtoto atafika la tano akiwa na hali gani?
Mkorofi sana.
Kondo hali ambayo imefikia kwamba kulea mtoto wewe peke yako ni hautaweza, kwa sababu
Changamoto.
Yeah.
mwisho wa siku pia huyu mtoto hakuhudumii wewe, huyu mtoto anapita kwenye jamii, katika
Okay.
Yeah.
kusoma, katika kufanya kazi, katika nini, atapita kwenye jamii.
Shughuli za kijamii.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunahamasisha jamii tena, tumerudi kwenye malezi kwamba tusaidiane kulea.
Yeah.
Yaani tusiogope mtoto wa mtu kwamba amefanya kosa. Hata kama huwezi ukamchapa, lakini vema umwambie au mwambie wazazi wake, mwambie mtu fulani ili amwambie, kwa sababu wewe unaweza kumuona kwenye kosa lakini mama yake asijue wala baba yake, na wewe si
Wala.
Yeah.
ukakaa kimya, kwa hata saidika.
Yeah.
Kwa ifike mahali tusaidiane.
Yeah.
Huyu unayemwacha aharibike kama ni wa kiume, kesho ndo mkwe ataoa binti yako.
Yeah.
Atamuoa binti yako au binti wa ndugu yako.
Ehe.
Mm.
Na huyu binti ambaye acha bwana, siku hizi watoto hawaambiwi. Huyu ndo kesho unaletewa na kijana wako, ndo kesha pendwa, ndo kesha letwa.
Yeah.
Kwa hiyo bado turudi kwenye kule, tusaidie kulea, tusaidie kulea. Ya, kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Okay. Kumekuwa na changamoto ama ni kasumba wa mama wa kileo kama ulivyosema kwamba kwenye masuala zima, nadhani yote ni kwa ajili ya issue ya maendeleo. Ambao sasa imepelekea changamoto, watoto wengi wanalelewa na dada zetu, dada wa kazi.
Mm.
Mimi katika kukua kwangu nimepata muda sana nimekaa na mama, lakini muda pia nimekaa sana na dada. Unaona, nashukuru, lakini kadri siku zinavyokwenda hali imekuwa tofauti. Watoto wanalelewa na dada tu. Imefikia kipindi mpaka mtoto analala na dada kazini. Hilo unalizungumziaje ukiwa kama mzazi na pia ni mlezi wa jamii, kwa sababu ukiwa kwenye platform ya uongozi tayari sisi wote ni wewe, ni sisi ni mzazi wetu. Yeah, unalizungumziaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi hilo naweza nikalizungumzia kwamba ifike mahali tuangalie muda tulionao tunautumiaje na watoto. Kwa nini nasema hivyo? Kama ulinisikiliza juzi nilikuwa nafundisha wamama kwamba hebu tujitahidi kuwa na muda mzuri.
Kwa wakati kwa watoto, kwa familia.
Tuwe na quality time. Unaweza usiwe na muda mwingi, lakini unakuwa na muda mzuri na watoto. Ni kweli sasa mtu ni daktari, mtu ni mkuu wa wilaya, mtu ni nani? Ataacha ni askari, mtu ni mwalimu, anaenda shuleni asubuhi.
Askari.
Kiukweli hawezi kusema kwamba sasa ataenda na mtoto shuleni. Ni changamoto. Kwa hiyo lazima atamwacha nyumbani.
Atamwacha.
Lakini ambacho tunatakiwa tuangalie kuanzia huyu dada unayemwachia mtoto ni dada wa namna gani? Ni dada wa namna gani? Nishukuru sasa hivi kuna platform mbalimbali za kufundisha wadada wa kazi.
Yeah, dada jijue.
Tunawapima, tujue kama tuko salama, mamake wanakaa na watoto. Lakini yule dada pia unamchukuliaje? Ukimtesa dada, atatesa mwanao.
Haswa?
Mm.
Yaani wanawake, ili tujifunze, wanawake walezi wa baba, maana kuna baba pia hawana wake, lakini nyumbani kuna dada anamsaidia kulea watoto.
Yeah.
Ukimtesa dada, mtoto wako unamwacha kwenye shida. Kwa cha kwanza, muangalie huyu dada ambaye anabaki na mtoto wako ni dada wa namna gani.
Kabisa.
Mm.
Lakini anauelewa kiasi gani? Anauelewa kiasi gani? Kuna vitu vikubwa dada anaweza asielewe, lakini muelekeze dada anapokuwa nyumbani.
Simu anatumia simu gani? Anaonyesha vitu gani watoto wako?
Mm.
Kama kuna TV, jamani imefikia mahali majumbani kwetu wengine tulishazima TV.
Mm.
Yaani umezima tu kabisa, hamna taarifa ya habari, hamna nini.
Ili kazi ziende na majukumu yao.
Ili tu kazi ziende na hatufi.
Mm.
Hatufi kwa sababu taarifa ya habari unaipata kwenye simu, chochote utapata kwenye simu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo imefikia mahali kuna watu TV ni kama miezi 6 hivi ngapi, especially watoto haziwashwi.
Haziwashwi.
Na ili usiwashe TV usije ukawasha ya chumbani, afu ya sebuleni ukazima.
Mm. Eh.
Huo ni unyanyasaji. Kwa sababu pia watoto wako watahamia chumbani.
Zima zote.
Kwa hata kama una TV mbili, wewe tu zima zote, jamani, hatuna hela.
Kwa mama.
Waambie tu watoto jamani, hatuna hela ya kulipia bando. Kwa hiyo tutakaa bila TV kwa muda. Hiyo nimesema tu, lakini angalia watoto wako wanaangalia kitu gani. Kwa sababu mwisho wa siku hata pia ukikaa tu nyumbani ukalea, huna hela ya kumpeleka shule, huna hela ya kumvalisha, huna hela ya matibabu, bado tutasema wewe ulikuwa pia haukuwa mama, haukusimama kwa zamu yako.
Changamoto. Kumlisha.
Mm.
Kwa hiyo bado tunawa encourage wa mama wafanye kazi, lakini waangalie huku nyuma wanapomwacha mtoto nyumbani, dada wake ni wa namna gani, mazingira ya pale kwake ni kuna wamama hawajali, hawajali, hawajali. Yaani ilimradi mama yuko na mtoto yuko na dada. Hata anapotoka kazini,
Na ilimradi amewaachia hela ya mboga.
Mm.
hata anapotoka kazini hawezi akajiuliza yes, kuanzia asubuhi sikuwepo. Tena kuna wafanyakazi wa serikali wanarudi saa 9. Kama huku kwetu ambako hamna jam. Saa 9 yuko nyumbani, saa 9:30, mapema tu.
Hamna foleni, mtu anafika mapema tu. Yeah.
Lakini utashangaa ule muda ambao mama amefika tena, badala sasa ya kusema kwa kuwa toka asubuhi sikuwepo, huu ni muda nikae na mtoto. Kana mwanao, mbebe. Jioni muoshe. Mimi huwaga nawaambia watu acha dada aoshe mtoto asubuhi,
Mm.
Jioni msafishe mwanao.
lakini mwanao muoshe jioni, ili wakati mwingine kuna vitu utavijua katika kumuosha.
Mm.
Utabaini alifinywa,
Kuna mama amekuja kujua mtoto
Eh.
aliumia,
ana maalama baada ya miezi, mtoto huku nyuma hafai. Hajawahi kuosha mtoto wake.
Mm.
anafinywa.
Sasa kweli unakosa muda wa dakika 5 kumuosha mtoto wako, kweli unakosa. Kwa hiyo wamama tu tusijisahau, hawa wadada wawepo, lakini tutakapoweka mpango maalum wa hawa wadada wanaleaje watoto na sisi tukawasaidia, tukashirikiana. Weekend fua nguo za mtoto wako.
Mm.
Kwanza hiyo pia ni bondi, eh?
Mimi huwa nawaambia
Eh.
Mtoto anaona mama ananijali, mama kanifulia.
kabisa, Fua nguo za watoto wako weekend, hata jioni ukirudi, wewe umetoka kazini saa 9.
Mm.
Kwa nini usichukue nguo za mwanao ukafua?
Mm.
Na dada naye anaona umemjali, mwambie dada, wewe utapika, cheza naye, lakini hizi nguo jioni nikija nitafanya nini?
Nimemsaidia. Ndio.
Nitafua. Kwa hiyo wamama, kwenda kazini hakukufanyi wewe kutokuwa mama.
Sasa.
Yaani kwenda kazini kusikufanyi wewe kuacha majukumu yako ya kulea.
Yeah.
Mm.
Ukirudi lisha mwanao, ukirudi msafishe mwanao, ukirudi mwoshe mwanao, ukirudi nenda chumbani kwao kama hapajafanyiwa usafi fanya homework na mwanao.
Kagua chumba chao. Panga vizuri nguo.
Hajaanza kusoma lakini watoto wetu wanajua. Kama anajua kuimba wimbo wa Diamond, kwani ukimuimbisha 1 2 3 4 si ataimba pia?
Anaimba na anaandika vizuri kabisa.
Yeah, taimba.
Kwa hiyo fanya kazi ya kukaa na mwanao. Yaani tumia ule muda wako mfupi lakini uwe ni muda wa maana sana. Ongea naye, mpe story, muulize maswali, hivi mwanangu hivi na hivi.
Mm.
Kiasi kwamba hata anakumisi ukiwa kazini.
Yes, anakumisi.
Mama mbona leo amechelewa?
Mm.
Lakini nakwambia ndugu mtangazaji, kuna wamama jamani, kuna wamama wanatuaibisha. Ni kweli kabisa ana dada ametoka kazini, ni kweli alichoka, lakini huwezi ukachoka kulea mwanao. Kwa kuwa umbebi mgongoni, haufanyi nini.
Aswa.
Lakini amerudi, akirudi kitandani ile saa 10.
Na simu yake.
Mm.
Na anaweza asiwe kitandani ila yuko na simu. Yaani habandui jicho hapo, ni ta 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 ta, amemfollow nani, alafu wote wanao wafollow, hamna cha maana ambacho anaangalia mavazi ya mishono, anaangalia mikoba, anaangalia nywele.
Instagram. Anaangalia style za nywele mpya.
Mm.
Jamani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba wamama tuwe na muda mzuri na watoto. Uwe ni muda mdogo lakini muda mzuri. Kama una uwezo, sio kila mtu ana uwezo. Weekend toka nao kuanzia asubuhi. Yaani sikio ni mama na wewe, wewe na wanao.
Yeah. Wewe na wanao.
Mnataka niwapikie nini kesho jamani kama una uwezo? Mama tukaangie chipsi, mama tunataka wali, mama tufanye, wafanyie. Toka nao mwende sehemu kama hapa tulipo Serengeti, kuna garden nzuri.
Yeah, garden kama hizi.
Ye, njoo nao, cheza nao watoto wako, wanunulie kasoda kabuku, na
Mm.
Mbona kazi hata vijuisi tu.
kachipsi ka 2000, wata enjoy, hata vijuisi vya 500.
Yeah.
Kwa hiyo kuwa na muda na mtoto, simwachie dada 100%.
Okay. Susan
Yeah. Ah, okay. Sasa kuna wale wamama ambao sawa, kuna wengine hawafanyi kazi, wanashinda nyumbani, mama nyumbani anapata muda wa kukaa na mtoto wake, anahakikisha mtoto amekula, amevaa vizuri, lakini kuna yale mambo unajua, labda mabinti tunakuwa tunapata mabadiliko eh. Sasa kuna wale wazazi ambao sawa wako wapo na watoto wao muda wote, wanaangalia wamekula vizuri, wamevaa vizuri, lakini kuna zile mambo ambazo mtoto anahitaji kusikia kutoka kwa mama ama kwa baba, lakini wazazi hawafanyi hivyo.
Sawa sawa.
Hiyo yenyewe unaizungumziaje?
Asante sana Susan. Ambacho naweza nikakiongelea kwenye hilo, labda niongee kwa ufupi kuhusu malezi. Malezi ya mtoto yanaanza kuanzia umepata ujauzito.
Yaani kuanzia ujauzito ndo unaanza kulea.
Mm.
Na sisi, mimi ni Msabato.
Yeah.
Kwa hiyo sisi Wasabato pia huwaga tuna vipindi vya kufundisha wajawazito kanisani.
Ah.
Mm.
Kwamba yani wewe ni mjamzito lakini tuna muongozo kwamba mjamzito anasoma nini, unamwambia mtoto wako
Mm, mm,
Mm.
akiwa tumboni.
mm. Okay.
Kwa hiyo malezi ya mtoto yanaanza kuanzia ukiwa nini? Ukiwa mjamzito.
Akiwa na tumboni.
Ehe, akiwa tumboni unamwambia vitu ambavyo unamsemesha, mwanangu mbona leo kimya, umo kweli?
Mm.
Yeah.
Hem, ruka ruka.
Mm.
Huwezi amini, unaweza ukasikia kanajigeuza.
Wow.
Mm.
Kwa kuna connection kubwa sana kati ya mama na mtoto. Hata baba tunawashauri, hata kina baba, ongea na mwanao. Umetoka kazini, ni kweli ulikuwa safari, umerudi mama mjamzito, waga anawachekesha kina baba.
Mm. Mm.
Mama anabeba mimba kuanzia siku 0 mpaka anajifungua, hujawahi hata kugusa tumbo lake, hata kusema mwanangu humu
Mm.
Hai, upo.
yumo, hujambo, mimi ndo babako.
Eh.
Umeona eh?
Mm.
Eh.
Kwa hiyo malezi yanaanzia mtoto akiwa tumboni.
Mm.
Lakini malezi yanakuja kufuata kwenye unyonyeshaji. Ukishajifungua kunyonyesha mtoto. Wamama pia wamekuwa na katabia kabaya, si nani amewafundisha eti ndo ujanja, hawataki kunyonyesha.
Mm.
Hataki
Mm.
Hawataki kunyonyesha, sijui wanataka wanyonyeshe nani, mimi sielewi.
kunyonyesha tu. Kwamba viungo vinaharibika.
Lakini sasa sijajua anataka baadaye awe nani. Lakini cha msingi kunyonyesha mtoto kunaleta bondi kubwa sana kati ya mama na mtoto.
Mm. Okay.
Okay.
Wamama ambao hawanyonyeshi wana hatari kubwa ya kukosa bondi na watoto wao, kwa sababu ndio sehemu ambayo unaanza kumwambia mtoto, toto, mwanangu, hivi na hivi, wewe
Mm.
Mm.
utakuwa mkulima mzuri, wewe yani wewe mfanyabiashara Na kila mtoto
Unapiga naye story pale, unaona anaachia nyonyo, anakutizama anacheka.
Mm.
anaponyonya, hakuna mtoto anayenyonya anaangalia pembeni.
Mm. Anamwangalia mama usoni.
Jaribu, nyinyi hamna watoto, ila jaribu kuangalia wanaonyonyesha.
Mm.
Tunaona.
Kila mtoto anayenyonyeshwa macho waga ni kwa mama yake.
Eh, kweli.
Sasa siku hizi mama anampa mtoto ziwa, afu yeye yuko hivi.
Eh, yuko busy na simu.
Amejitahidi huko mtoto ananyonya, mama yuko kwenye simu. Baadaye katoto kanaacha, waga wanazira pia. Akiona umjali anazira, yes.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ni cha ukweli na kitu ambacho wamama wanatakiwa tu wagundue kwamba ile bondi ya mtoto inafanya connection kubwa sana kwenye kunyonyesha.
Mhm.
Na ndio maana tunawashauri jamani, hakikisha unanyonyesha miezi 6.
Mhm. Mhm.
Mm.
Yaani hata kama ni mama, miezi 6 ya kwanza inawezekana, hata kama unafanya kazi.
Mm.
Miezi 3 unanyonyesha, na kuna ile miezi 3 unapewa masaa mapema,
Yeah, unarudi kazini masaa saa 6
Eh.
saa 6. Sasa ile saa 6 kabla hujarudi unaacha umekamua maziwa.
unarudi.
Mm.
Hiyo tumeifanya, hata mimi nimeifanya.
No, asubuhi unaacha umeandaa.
Unamnyonyesha ile, unawahi kuamka, unamnyonyesha. Ukishamaliza kumnyonyesha mtoto, unaweza ukamuosha. Kuna watu wamezoea kuosha watoto asubuhi,
Mm.
Mm.
anamuosha, anamwacha, lakini akishanyonya ana twist.
Mm.
Unajua maziwa ukiwa unanyonyesha, mtoto akinyonya unayatwist. Sasa kuna watu wanashindwa kukamua kwa sababu yeye anataka tu kukamua tu.
Mm.
Mm.
Ukitaka maziwa yatoke, unamnyonyesha mtoto, ukishamtoa unaanza kuyakamua kwa sababu yalishavutwa. Kwa hiyo
Mm.
Oh.
unamkamulia mtoto, unamwachia kwenye chupa. Kwa atanyonya yale maziwa yako.
Mhm.
Saa 6 ukishaachiwa fasta nyumbani, unaendelea kunyonyesha kwa wingi, nyonyesha nyonyesha.
Unakuja zako sasa.
Kwa hiyo inamsaidia sana mtoto kinga na magonjwa na faida nyingi za unyonyeshaji.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo ukitoka hapo, mtoto anapovuka anaanza kwenye kukula chakula.
Mhm.
Na penyewe kuna vile ambavyo mama anatakiwa umlishe mtoto. Tunaenda tunaenda, mtoto anaanza kusoma. Tunasema kwamba mtoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 6-7 ni muda ambao ubongo wa mtoto unakuwa kwa haraka sana.
Mm. Ah.
Mm.
Yaani ni muda ambao sasa watoto wazazi na walezi tunataka tu invest kwa watoto kuona wanakula nini ubongo wao, kwa sababu ubongo wao ulikuwa empty, kwa unaanza kujaa vitu.
Mm.
Na ni muda ambao wanakamata, yani ubongo wao uko vizuri, wanashika,
Eh, ndo maana ukitukana tu anashika.
Asha, Asha.
ukitukana kanashika, kakisikia hiki kameshika, kwa sababu ubongo uko vizuri.
Mm. Uko sharp, yeah.
Kwa hiyo ndio muda ambao tunasema tuwalishe watoto vyakula ambavyo vinajenga ubongo wao,
Mm.
Mm.
tuwasemeshe mambo ambayo yatajenga ubongo, tuwaambie mambo ambayo yatajenga ubongo kwa maarifa.
Yaani kualisha maarifa tu.
Mm.
Kwa makuzi yanaanza yanaendelea sasa. Kwa hiyo inaenda inaenda inaenda, anafika miaka 10.
Okay.
Sasa anapofika miaka 10 ndio unaendelea kumfundisha. Unamfundisha ibada, unamfundisha kuhubiri, unamfundisha kusoma, unamfundisha darasani, unamfundisha nidhamu, unamfundisha kukaribisha wageni. Kuna vitoto ukifika kwao, kakifika haka kusalimika na kwa mtoto wa miaka
Mm. Kwa associate
Mm.
7 ambeni, lakini kuna watoto ukifika, shikamoo auntie, karibu.
mdogo sana. Eh, karibu.
Mm.
Umeona eh?
Yeah.
Mamangu hata yupo, ila karibu ndani.
Ehe, karibu, umeona eh? Kwa hiyo yani kuna vitu watoto wanakuwa wanafundisha. Hivyo vyote hawezi kuvijua kabla hujamfundisha.
Ni kweli.
Mm.
Kwa sasa tunapofika kwenye hii teenage, tunapoanza 13,
Mm.
Mhm.
huku kama ulipita vizuri sasa,
Umri tata sasa.
Mm.
huku kama ulipita vizuri, hapa napo kidogo patakusaidia.
Mm.
Mm.
Sasa wamama wengi wanashindwa kuongea na wababa na walezi wengi kwa kuona aibu.
Mm.
Kwamba naongeaje mtoto kuhusu mambo yake ya ndani, eh? Naongeaje mtoto kuhusu athari za ngono?
Mm.
Namwambiaje kwamba asifanye ngono mapema? Wa mama, Usiongee naye kwa ukali, ongea naye kama rafiki. Yaani usijifanye sasa pale ni mtoto wako.
Mm.
Ongea naye kama rafiki, mueleze changamoto, mueleze afanye nini.
Rafiki. Mm.
Na hii age wanakuwa na maswali mengi, ila na wenyewe kwa sababu hamna ule urafiki na mzazi,
Mm.
Akuulize.
hawezi kukuuliza. Kwa anaenda kuuliza zake kwa marafiki
Mm. Pengine marafiki.
Ambao saa ingine sio bora zaidi wakampa maarifa mabaya.
nje ambao yes, ehe. Sasa wale wanaweza kaambia, "Ah, hamna shida, wewe ngono tu unafanya, unaweza ukatumia kidonge cha uzazi wa mpango hautapata mimba."
Mi mbona
Mm.
Au mbona ehe.
anti yangu anakunywaga hivyo vidonge.
Kwa hiyo mtoto naye anasema, "Ah, kumbe naweza."
Mm.
Sasa mzazi unakuja kushtuka mambo yalishaharibika eh.
Yeah. Mm.
Ishaharibika.
Lakini hata asipokwambia, mzazi unatakiwa kuongea naye. Binti amekua, ameanza kunaona anatumia pedi, anakuomba hela ya pedi.
Mm.
Ni muda mzuri sasa kumwambia, okay mwanangu, sasa si unaona umetoka stage nyingine umeenda kwenye stage nyingine.
Mm. Mm.
Mfundishe hata kutumia hizo pedi, mfundishe kuzitupa, mfundishe sasa madhara unapokuwa umevunja ungo, sasa nini
Mm.
Nini ufanye,
madhara yake, nini
Mm.
uishi vipi?
ufanye.
Mm.
Kwa sababu kifupi pale lifestyle inabadilika.
Ehe.
Inabadilika.
Inabadilika na wengine wana maumbo yanabadilika, sauti zinabadilika, kwa hiyo anakuwa kwenye maisha mengine mapya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii stage ni ya kuongea. Sasa wazazi wengi wanakosea, wanafikiri hii stage ni ya kupiga.
Mm.
Hii stage sio ya kupiga.
Mm.
Ndio hii unasikiaga ametoroka nyumbani, katoto ka form 2 kametoroka.
Au mtoto
Mm.
Sasa
aongei na mama yake.
Eh.
sasa ametoroka, amekamenda wapi saizi?
Hawasemeshani kabisa.
Nani hata anakaoa kako form 2?
Mm.
Lakini kumbe ni mawasiliano yalikosekana. Kwa hata kama mtoto asipofunguka kuuliza maswali, mwambie mwenzangu, hebu niambie, hivi wewe vipi, unajionaje?
Mm. Mm.
Hebu niambie kampani yako, eh?
Mm.
Hivi hautongozi tongozi huko, katacheka cheka, lakini kakiona umefunguka,
Mm. Mm.
Atakuja siku nyingine, mama, anza kukwambia.
ambia wewe, mi najua ehe. Mwambie mi najua, hata mi nilivyokuwa kama wewe nilitongozwa, eh?
Mm. Mm.
Vivulana shuleni vinakusumbua hivi na hivi, mara vimekushika nyonyo, mara hivi. Kwa ukishafunguka kwamba na mimi nilivyokuwa binti nilipitia,
Mm. Yeah.
Nilipitia lakini nilifanya hivi.
anaanza kupata akili.
Eh.
Mi sio wa kwanza kumbe kufanyiwa hivi.
Anaanza mama kwa nifanyeje? Kwa pale ndo unaanza kumpa mawaidha, msaidie, usimgombeze.
Mm.
Huu ni muda ambao wa kuwa karibu na mtoto. Yaani kuwa karibu na mtoto kwa 100%.
Mm.
Lakini sisi watu wa Kristo tunasema ni muda pia wa kuwa na maombi mengi ya kumwombea mtoto, kwa
Yeah.
Zaidi kusali sana.
sababu shetani pia anashambulia, anashambulia.
Mm.
Nafikiri mnafanya na platform nyingi za vijana,
Ya, tunafanya
Eh.
mnaangalia kwamba hata maambukizi kwa vijana yamekuwa makubwa sana.
Mm.
sana.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo unatakiwa kuwa karibu na mtoto, lakini pia kumuombea. Muombee sana ili mtoto aweze shetani anashambulia, maana shetani anashambulia vijana wenye nguvu.
Mm.
Kwa hiyo yes, kwa imani yake, sehemu yake ya.
Yaani kila mtu kwa imani yake ahakikishe anafanya sana ibada kwa ajili ya watoto wake.
Kwa mimi naweza nikasema ni kwamba mawasiliano, hiyo age ambayo umeongelea kweli ni changamoto, ni wamama tu kutokuelewa, lakini kuna mama wengine tunawaambia ukiona uwezi kabisa, umeshindwa, ni kweli umeshindwa, mdirect hata kwa mama ambaye unajua yuko vizuri, ni rafiki yako.
Mm. Mm. Yeah, kweli.
Shangazi yake.
Yeah.
Kama ni muelewa, yani kama ni muelewa, hata kama sio ndugu yako, unajua fulani huwa yuko vizuri kwenye kuongea na vijana au nini, mconnect na yule, aongee naye kwa mapana vizuri kirafiki.
Mm. Yeah.
Okay. Nani kumekuwa na hii changamoto pindi ambapo mtoto anaharibika nyumbani, haijalishi ni wa kiume au ni wa kike, baba lawama zote anatupia kwa mama. Wakati toka mtoto anaanza kuzaliwa, toka wa kwanza wanatengeneza ile mimba wako wote, mpaka wanapata mtoto wako wote, mpaka inafikia hicho kipindi mtoto anaharibika wako wote, lakini baba atakuja anaanza kumlaumu mama, ni mwanao, ni nini ni nini. Unawashauri nini au unawaambia nini wazazi wa design hiyo hasa? Unajua wa baba wazungumze, waeleze kitu.
Unajua kuna vitu ambavyo kiukweli ni ngumu kuvibadilisha. Kuanzia mwanzo kwenye Biblia walisema mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani?
Mpumbavu ni mzigo wa mamaye,
Kwa mamaye.
Ni mzigo wa mama.
bali mwana mwelevu ni
Yeah.
Ni nani ya babake.
mzigo wa babake.
Ya. Lakini mama alipewa jukumu kubwa sana katika malezi. Yaani alipewa jukumu kubwa mno katika malezi.
Mm.
Kwa hiyo lile jukumu la mama halimfungi baba kuwa mlezi. Lakini pia tumeshuhudia nyumba nyingine, mimi nina nyumba fulani hivi ambayo najua baba ndiye mlezi. Yaani yule baba wako na mke wake wala hawana ugomvi, lakini yule baba analea kuliko mama.
Ndio anadominate sana kwa
Mama.
Yaani akija watoto homework ni baba, akifika atawaletea vitabu vya story, lazima ajue watoto wake wana nguo, yaani ni baba.
watoto.
Mm.
Umeona eh? Kuna yaani baba ndo atahangaika matunda nini, na sio kwa ugomvi, lakini ni baba ndiye yani amejikuta ana
Hawa wanakula nini? Wow.
Mm.
Ana hiyo hali ya kulea sana watoto.
hiyo hali ya kulea, yaani anataka watoto wake wawe watoto wa namna gani.
Mm.
Kwa hiyo wababa pia Usiache 100%. Unajua baba wengi hawanaga hisia za kitu kwa watoto. Unajua mama, unaweza hata usimguse mtoto wako, lakini ukimwangalia tu unasema huyu leo hayuko vizuri, leo katoka
Mm.
Yeah.
Mm.
na kanaumwa.
Mm. Mm.
Mm.
Kumwangalia tu, kitu ambacho baba huwa mara nyingi
Mm.
Ile connectivity ambayo iko
Sio rahisi yeah.
haipo.
baina ya mtoto na mama ni kubwa kuliko.
Yaani ile connection ya kumbeba mtoto tumboni na kumnyonyesha maziwa yako, kuna connection kubwa sana pale
Mm.
Yeah.
ambayo baba pia anaikosa.
Mm.
Kwa hiyo wababa tunatamani wasiache huu mzigo, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa ni shida kwa familia. Mkiwa na jambazi hapo, kwani jambazi wa mama? Si ni jambazi anafahamika ni mtoto wa fulani.
Mm.
Mkiwa na mtoto ameharibikiwa, si anajulikana ni binti wa fulani.
Tena jina la mwisho ni la baba.
Na jina la mwisho ni la baba.
Mtoto kwa mzee Juma yule.
Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku kinapoharibika wote tutalaumiwa. Kwa hiyo baba kama baba, ukiwa umebarikiwa kuwa na watoto, husika.
Mm.
Unaweza usihusike kwa 100% kama mama, ni kweli, lakini husika.
Mm.
Kwa sababu sasa baba imefikia mahali hawezi kuongea hata na watoto wao wa kiume. Hawezi.
Tena hao mabinti ndo kabisa
Yaani hawawezi kuongea hata na watoto wao wa kiume. Kwa hiyo mtoto wa kiume naye anakuwa
anamwambia mama, watoto wako wanarudi usiku, ongea nao.
hajui mwanaume ana behave vipi, hajui mimi kama mtoto wa kiume nifanyeje, mimi kama mtoto wa kiume nafanya nini, hivi na hivi. Kwa hiyo tunapata hilo gap kubwa sana, kubwa mno.
Mm.
Na hata niwaambie Susan na Lydia hapa kwamba imefikia mahali tunaona gap kwa watoto wa kiume.
Lydia,
Tumewaempower watoto wa kike, tunaona kama tunataka kuwaacha.
watu wa kiume wana kama wanakuwa hawana nguvu.
Hawana platform, hawafundishwi.
Mm.
Wakati wa kiume wa kike anafundishwa anapovunja ungo afanyeje?
Mm.
Lakini wa kiume hatuwaambie anaposikia kibesi,
Kuna platform nyingi sana za kulea watoto wa kike.
anapoona kakiburi kanajaa, hebu mwambie ni hali ya kawaida, hata sisi tulipitia, ila unatakiwa uwe hivi, endelea kuwa mtoto mzuri.
Mm. Mm.
Mimi huwa namchekesha mwanangu, namwambiaje? Nikwambie kitu mwanangu, hebu ruhusu tukulee. Sasa hivi si uko kwetu afu umebahatika kuwa na wazazi.
Mm.
Hebu jiweke kwenye namna ya kulelewa, ruhusu tukulee, ruhusu tukushauri, ruhusu tukupe mahitaji. Lakini utafika muda utakuwa mwenyewe.
Yeah.
Si nyie sasa hivi mnafanya kazi mko peke yenu.
Utajihudumia mwenyewe. Hai
Mm.
Hamna viboko,
hapo. Hata.
Mm.
hamna anayewaambia rudi nyumbani saa ngapi.
Kwanza tuko mbali nao kabisa watu.
Eh.
Ehe, umeona eh? Kwa hiyo waga nawaambia hata watoto kwamba unapokuwa kwa wazazi, ruhusu ule muda utumie vizuri, kwa sababu unakuja muda mrefu ambao utakuwa peke yako, muda mrefu mrefu
Eh.
Na ni
sana.
Mm.
mwingi sana wa maisha yako.
Yaani ni mwingi mno ambao utakuwa peke yako.
Mm.
Kwa hiyo nawaambia kwamba mjitahidi huu muda ambao mko na wazazi, kubalini kulelewa. Alafu mkitoka pale sasa, yale mliofundishwa enzi zile sasa hivi ndio mnayatumia.
Mm.
Ulifundishwa kufanya hivi, sasa hivi uko huku babako haoni, mamako haoni,
Mm.
Kabisa.
Yeah.
una behave kwamba nilifundishwaga mimi hivi.
Mm.
Ulifundishwa kusali, ulifundishwa kwenda msikitini, ina maana hata ukiwa mbali utajua okay, mimi toka mwanzo nilifundishwa.
Mm.
Ndio maana sisi kwenye Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata
Mm.
Kamwe.
atakapokuwa mzee.
Yeah.
Mm.
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana tunapambana hapa kwa akina baba, ni washauri wasikae kimya kwenye malezi ya watoto.
Yeah.
Yaani yeye kulaumu haimpi umaarufu.
Mm.
Yaani tukikuta tu unasema si mamake, wala haikupi umaarufu.
Wewe utabaki tu kuwa baba.
Ulimsaidiaje? Utabaki kuwa baba.
Tutakutambua.
Ulimsaidiaje wakati mama unaona yuko kidogo ameluzi, baba ulisimamaje kwa zamu yako? Kwa mimi nafikiri malezi ni yetu wote,
Mm.
Mm.
lakini mama bado anabaki kuwa na jukumu kubwa kuliko baba. Ila baba naye ana jukumu lake kubwa katika kuwalea watoto.
Mm. Naam, wewe ambao ulikuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka hivi sasa, naamini umejifunza mengi mengi juu ya ulezi. Tumshukuru dada Tumsifu hapa ametupitisha katika mada yetu hii, ametueleza mambo mengi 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 ambayo kwa kweli wazazi walezi tukiyashika na tukayafanyia kazi, basi hatutapata shida katika malezi ya watoto wetu. Nikusihi tu kwamba malezi ya mtoto ni jukumu lote, ni jukumu la baba na mama kwa pamoja, lakini wewe baba, mama, dada, mlezi yote uko mtaani, basi usisite ukiona kijana au binti anafanya jambo ambalo ni kinyume kweli na maadili ya Tanzania, basi mkanye, mrekebishe, mfundishe, mwelekeze ni namna gani anatakiwa afanye ama kitu gani asifanye. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hatuna la ziada, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Dada Tumsifu, asante sana kwa kuwa na sisi.
Yeah, asante sana.
Na mimi tumekuwa na session nzuri sana na wewe.
Kweli.
Next time tukikuhitaji naomba usisite. Ulikuwa nami Susan Maro, lakini siko peke yangu, na mwenzangu.
Lydia Gardner Tem, hatuna la ziada tena, tukutane wakati mwingine kama ninavyoendelea tu kukusihi kwamba kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Human Cherish Pad ama HC alimaarufu kama HQ. Asanteni sana na muwe na siku njema.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.